Tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa. Asanteni sana. Naomba kutoa neno fupi kwa niaba ya balozi ya Profesa Costa Kimaharu ambaye sauti yake si nzuri sana. Kwa hiyo nimeombwa niisome ile taarifa yake jinsi ilivyo. Kwa heshima na taadhima kubwa napenda kusema kwamba ndugu mzungumzaji mkuu Stefano Masatu Wasira, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mbunge mstaafu, waziri mwandamizi mstaafu, wanajopo wa kongamano la leo, wasifu wenu utaelezwa vizuri mtakapokuwa mkija kuwasilisha mada zenu mbele ya washiriki. Madam Rita kutoka taasisi ya Benjamin Mkapa, nafurahi kukuona hapa. Umesafiri umbali mrefu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Asante sana kwa kuja na kujumuika nasi. Hakuna makofi. Ndugu naibu makamu mkuu wa chuo utawala na fedha, Profesa Agnes Nyomora, wakurugenzi za ndani ya chuo, walezi wa vitivo, wakuu wa idara, waadhiri na wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine, kamati ya amani na viongozi wa dini, machifu, wazee mashuhuri, wageni wote mliotaja na ambao sikuwataja, natambua uwepo wa kila mmoja wenu humu, bila kuwasahau majirani zetu kutoka sekondari ya Nsumba, Nganza na seminari ndogo ya Nyegezi. Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na huruma kwa kutukutanisha wote katika siku hii muhimu kwa taifa letu na dunia kuikumbuka maisha ya mpendwa wetu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baba wa taifa letu. Tarehe kama ya leo mwezi huu mwaka 1999 ilisikika sauti nzito yenye majonzi kutoka kwa aliyekuwa rais wa wakati huo ambaye naye ametangulia mbele ya haki, Benjamin William Mkapa, kuwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere ametangulia mbele ya haki akiwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas katika jiji la London nchini Uingereza. Ama kwa hakika ilikuwa ni siku ya simanzi. Ilikuwa ni siku ya simanzi kwa taifa letu la Tanzania, siku ya simanzi kwa Afrika na siku ya simanzi kwa dunia, kumpoteza mtu muhimu, kiongozi na mwalimu mcha Mungu na mnyenyekevu, mwana umajuhui wa Afrika na msomi mbobezi katika haki na wenye maono aliyekuwa na ushawishi wa aina yake ndani na nje ya nchi yake. Huyu ndiye tunayemkumbuka leo ambaye ni Julius Kambarage Nyerere. Leo kote nchini ni tafakari juu ya maisha ya Mwalimu ambaye jana niliongoza timu ya wasomi kutoka SAUT pamoja na marafiki wa SAUT kwenda nyumbani kwa Mwalimu kijijini Mwitongo kuyaenzi yale mema aliyotuachia, iliyokuwa inahitimisha safari ya Nyegezi Social Training Institute na kuanzisha safari ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, yani SAUT, ambayo mwakani inatimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake.
Mwakani nitakuwa na Silver Jubilee. Lengo kuu lilikuwa ni kujifunza zaidi kuhusu Mwalimu na maisha yake. Wote tuliokwenda Butiama jana na mliopata kwenda mlishuhudia uhalisia wa maisha ya Mwalimu. Hakuwa mtu wa kujilimbikiza mali, alikuwa mtu wa kutosheka. Maisha ya Mwalimu yalikuwa ni zawadi kwa Watanzania. Mwalimu tunayezungumzia leo hayupo tena duniani, ila misingi na urithi wake unaishi. Watanzania wamebaki kuwa wamoja bila kujali tofauti zao za kimakabila, elimu, vipato, dini, tamaduni na hata mitizamo. Baadhi ya kauli za Mwalimu zimebaki kuwa mwongozo juu ya umoja wa Watanzania. Nazikumbuka baadhi ya kauli hizo, na kwa ruhusa yenu naomba kuzinukuu. Nchi yetu haina dini, ila ina ila watu wake wana dini. Mwisho wa kunukuu. Hii ililenga kuwaweka Watanzania pamoja bila kujali imani zao. Kwa wale tuliokwenda jana Mwitongo ni mashahidi, tuliambatana na kamati ya amani ya viongozi wa dini, na hakika mlishuhudia umoja na upendo wa hali ya juu kutoka kwa viongozi wetu hawa wa dini. Mwalimu aliupinga ukabila katika taifa lenye makabila zaidi ya 100, na wakati wa uhai wake alionyesha juu ya ukabila, alionya juu ya ukabila. Naomba ninukuu: karne ya 21 mnapanda basi la ukabila. Naomba nirudie tena. Karne ya 21 mnapanda basi ya ukabila, mnazungumza ukabila, mnataka kutambika. Mwisho wa kunukuu. Mwalimu alijenga taifa moja ambalo ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuliona ikijitegemea badala ya kutegemea misaada kutoka nje. Wakati wa uhai wake Mwalimu alipata kusema, na hapa nanukuu tena, tusitegemee siku moja kumpata mjomba wa kutusaidia. Ni lazima tufanye kazi ili kujiletea maendeleo. Mwisho wa kunukuu. Najua mengi yatazungumzwa na watoa mada wetu wakuu, ila mimi nihitimishe hotuba yangu kwa kuweka uchokozi huu mezani kwenu ninyi wasomi. Mnafanya tafiti, hilo la kwanza, mnafanya tafiti juu ya maisha na falsafa ya Mwalimu? Anauliza Mheshimiwa Balozi. Tunafanya tafiti juu ya maisha na falsafa ya Mwalimu. Mwalimu alisema mazuri yake tuyachukue na yale ambayo aliteleza tuyaache. Je, mazuri ya Mwalimu tunayafahamu na kuyaenzi? Ama ndiyo, kama ndiyo, basi ni lini mtakuja na mapendekezo ya kisayansi juu ya ufufuaji wa viwanda vya nyama Shinyanga, ngozi Mwanza, maziwa Utegi, nyuki Tabora, zana za kilimo Mbeya, magunia Iringa, matairi Arusha, viatu, viberiti Kilimanjaro na kadhalika. Maana haya yalikuwa ni maono ya Mwalimu kujenga nchi inayozalisha zaidi na sio kuchuuza zaidi. Hilo ni eneo la kwanza la changamoto. La pili, mnafanya utafiti juu ya falsafa za kiuongozi za Mwalimu. Je, kipi kiwe alama yetu? Uongozi bora ambao Mwalimu aliuhubiri ama utawala bora kama unavyoletwa kwetu? Tutawale ama tuongoze? Kuna tofauti kati ya kutawala na kuongoza. Namba 3, Mnafanya utafiti juu ya maono ya Mwalimu kuhusu elimu? Kwa lugha nyingine, tunafanya utafiti kuhusu maono ya Mwalimu kuhusu elimu, yani sisi watafiti na walimu. Swali: Mwalimu aliamini katika elimu kwamba ndiyo maana alitoa elimu bure ambayo iliwapa vijana msingi wa kujitegemea. Je, tupo kwenye misingi ya kimaono aliyojenga Mwalimu? Suala la maadili na kujilimbikiza mali. Je, bado tupo kwenye msingi ule ule ama tumeuacha au tumemwacha Mwalimu? Changamoto hizo. Tano, umoja wa taifa leo na Afrika moja. Je, fikira za Mwalimu za kuiona Afrika moja kama ilivyokuwa wakati wanazuoni wake akina Tom Mboya, Kwame Nkrumah, Gamal Nasser, Patrick Lumumba, Marcus Garvey, Walter Rodney, bila kuwasahau rafiki zangu ambao wameshatangulia mbele ya haki akina Chachage Chachage, Harold Hoffman, bado tunayaishi maono haya ama tunafikiri kutengana zaidi? Hayo ni hizo ni changamoto na tunasema kama zilivyo, lakini nafikiri kila mmoja anatafakari. Nisiwe mzungumzaji zaidi, najua wapo wazungumzaji wakiongozwa na kaka yangu Stephen Wasira watatupitisha katika maeneo mengi juu ya maisha na maono ya Mwalimu. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana na karibuni kwa kongamano hili juu ya maisha ya Julius Kambarage Nyerere. Balozi Profesa Costa Ricky Mahalu, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine Tanzania, Mwanza. Asanteni sana.